Chief Goodlive, kwanza hongera sana the way ambavyo unavyo participate kwenye jamii. Lakini kwa mwaka jana tukio ambalo lilikuwa tukio kubwa na nadhani inaweza likawa ni tukio la kihistoria ni tukio la kugawa mchele kuanzia saa 3 asubuhi mpaka jioni, na wengi walijaa pale, tunaona watu mbalimbali waliweza kujitokeza pale, lakini pia na matukio mengine makubwa sana ambayo unafanya na ya kusisimua. Lakini pia licha ya hiyo, pia magari ambayo unatembelea msururu mrefu wa magari, tuna the way ambavyo umeweza kuregister, yani kila plate number ina jina lako, Godlove 1, Godlove 2 na vitu kama hivyo. Hivi Chief Goodlive, mimi nataka leo uniambie kwamba pesa wewe unapata wapi? Yaani nini chanzo chako cha fedha? Kwa sababu wengi wanakuwa wakijiuliza maswali mengi sana hata kwenye comment kwamba sawa ndugu yangu umefanya moja mbili, lakini pesa unapata wapi? Tuambie Chief Goodlive.
Okay, kabla sija kujibu nitajibu ili swali la pesa napata wapi. Lakini ukiona mtu anakuuliza pesa yako unatoa wapi au unafanya nini kupata fedha, sio kwa sababu anataka apate na yeye fedha. Mtu akikuuliza unapata wapi fedha au unatoa wapi fedha au unapata wapi chakula, unapata wapi riziki, fedha ulizonazo unatoa wapi? Wengi wanauliza hilo swali sio kwa ajili ya kukusaidia au kwa ajili ya wao kusaidika kwamba wakatafute fedha. Wengi wao naweza nikasema wanataka kujua nini chanzo cha mapato yako, nini chanzo cha pesa yako unakotoka, ili waende wakazibe. Kwa hiyo ukiwa hakuna ulazima wa wewe kutangaza kitu kinachokupa furaha, hata mpenzi ukiwa naye, kama kuna mpenzi ambaye ndiye anakuhudumia usimtambulishe kwa marafiki zako, na kama kuna mtu ambaye ndiye anakusaidia kwenye maisha yako, kama kuna namna unaweza ukamficha, mfiche. Na kama kuna namna ambavyo unapata fedha zako hauhitaji matangazo, ni bora usitangaze, kwa sababu kuna watu ambao wapo maalum kwa ajili ya kuziba, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kukupoteza. Kwa hiyo kuwa makini na watu ambao wanataka kujua unafanya nini. Mtu ambaye anakuuliza unafanya biashara gani au unafanya nini, muulize unataka kuniajiri au unataka nini. Mtu akikuuliza fedha yako unapata wapi, wengine wanakuwa ni wachawi, wengine wana vijicho, wengine hawataki kukuona hapo ulipo na wanataka wajue umepata wapi ili waende wakakuharibie. Kwa hiyo binafsi sintaenda kuzungumza direct hela napata wapi. Ningependa tu kuwashauri watu ambao wanatamani kutaka kujua pesa anapata wapi, watafute pesa, wasiendelee kujiuliza pesa anapata wapi, kwa sababu haitawasaidia hata wakijua ninakozipata. Kwa sababu watu wote ambao wako huku mtaani tunaona wengine wanafanya biashara. Wewe unapita Sinza pale, Sinza sio? Unakuta mtu amepanga frame ya 1,500,000, lakini ndani ya frame amejaza chupi tu, tena chupi hazifiki hata 100. Lakini na socks unakuta amepaki gari nje la mwaka wa mbele kabisa na ana nyumba gorofa kali kubwa. Unataka kuniambia kwamba zile chupi ndo zimefanya hayo mambo yote?
Lakini hapo pia anakula vizuri, AC mwanzo mwisho.
Yani kuna watu sio wengi, wako wengi naye naweza kusema Mwananyamala, Sinza, Mbezi, wapi unakuta mtu anakaduka anauza socks, socks hazifiki 50, duka kubwa au kaduka kadogo tu, nje amepaki BMW, amepaki Benz, kapaki Maybach. Ha? Wale mnaowauliza wala wanatoa wapi? Eh? Kwa hiyo kuna siri nyingi za mtu kupata fedha. Kila mtu ana siri yake, na uzuri wake ni kwamba Tanzania kila mtu ana uhuru wa kuishi na kufanya ambacho yeye anakifanya as long as avunji sheria za nchi.
Lakini siri ya mafanikio Chief Goodlive anayo, siri ya kupata hela na kupata utajiri.
Ya, siri ya mimi kupata hela na kupata utajiri, mtu akinifuata ndo kazi yangu bro.
Yaani kumfanya mtu pia apate utajiri.
Mimi kumfanya mtu afanikiwe, mtu apone, mtu awe vizuri, ndio kazi yangu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu akiuliza anapata wapi utajiri, mimi nikikufanya wewe uwe tajiri leo, kesho nikikupigia simu nitumie milioni 100, utaanza kujiuliza mara mbili, si unatuma?
Ni kweli.
Sasa unaniulizaje mimi napata wapi hela?
Okay, sasa Chief Goodlive, mimi nilikuwa nataka kujua kitu kimoja kwa sababu umetueleza kwamba kuna watu unaweza kuwaambia siri za the way unavyofanikiwa na nini wakaenda kuwekea uzibe, yani kuzuia mafanikio.
Kuharibia.
Sasa labda kuna watu ulishawahi labda kuwashirikisha, kuambia labda mimi napata fedha moja mbili tatu, kwenda wakataka wakawa na ile dalili tu ya kukuzibia chochote.
Sio dalili. Sio dalili. Nakupa exclusive. Hawa niliwahi kuwaambia. Kuna mwanamke mimi alinitoa kijijini.
Ndio, ndio.
Umenielewa? Kanileta mjini. Yeye ndio alikuwa siri ya mafanikio yangu kwa kipindi hicho, kwa sababu ndio alikuwa ananilea na ananihudumia kwa kila kitu.
Rafiki yangu alipokuja kugundua kwamba maisha expensive niliyokuwa naishi ni kwa sababu kuna mwanamke nilikuwa naye nyuma yangu, akaenda kutembea na yule mwanamke. Na kibaya zaidi, tulienda kwa mganga wa kienyeji kumloga yule binti ili akikaa mapigo yake ya moyo yawe yanaenda mbio akisikia jina langu.
Noma, Chief.
Yule mshikaji akamchukua yule mwanamke akampeleka kwa yule mganga wa kienyeji kwenda kumwambia kwamba Godi tulikuloga naye hapa. Si umenielewa? Na huyo ni mshikaji wangu hivi. Sasa unataka uniambie tena watu niwaambie siri ya mafanikio?
Mwana kugeuka.
Akanigeuka.
Kwa maana hiyo ni kwamba ule mshikaji umemfyeka kabisa, hauko naye karibu.
Unaulizia leo, mimi mtu akinizingua namfyeka.
Yeah.
Yaani hata wewe ukinizingua sasa hivi mimi nakufyeka leo leo. Sinaga kujiuliza mara mbili.
Yeah. Sawa.
Maana mtu akishakukosea mara moja mkatae, kwa sababu hakuna namna hata akikuomba msamaha kuto, yani hatarudia tu, lazima tu atakukosea tena.
Okay.
Yeah.
Sawa. Chief, leo unafanya jambo kubwa sana kwa watoto ambao umekuwa ukiwahudumia kila siku. Lakini tumepata bahati ya kuzungumza na wewe, inabidi tumalize bwana kila jambo ambalo limetokea hapa katikati na hatujapata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kuna lile swala ambalo ulitangaza la kuzindua rasmi ile sehemu yako ya ibada kupitia mizimu. Ni story ambayo ilikuwa ni kubwa sana na ikazungumzwa kila mtu kwa namna yake, lakini story kubwa ilikuwa ni namna ambavyo watu
Nafsi naweza nikamsaidia mtu yoyote, kabila lolote, dini yoyote. Sibagui ni dini gani, wala ana imani gani, wala anatimkia timu gani au chama gani. Mtu yoyote nina uwezo wa kumsaidia pale tu ambapo nitaguswa na shida yake. Na kadri ninavyosaidia watu ndivyo Mwenyezi Mungu anazidi kunibariki na kuniongezea fedha. Haijalishi wale ninaowasaidia wananipenda au hawanipendi, wananichukia au wananipenda, haijalishi. Mimi ninakusaidia, naendelea na maisha yangu, na huwa sisubirigi uje unishukuru au unipe shukrani, kwa sababu naamini kwa kukusaidia wewe kuna nafsi za watu ambao walitangulia, ambao ndio walikuwa majukumu yao kukusaidia. Umenielewa? Wale wananibariki na kuniombea kila siku na wananilinda, wanakuwa nyuma yangu. Kwa hiyo nafanya hivyo sio kwa sababu ya kuwapa wao, mimi ndo nabarikiwa kwa kutoa. Kwa hiyo mimi nawaomba niwasaidie ili niendelee pia kubarikiwa. Umenielewa sijui? Lakini pia ningependa kutoa ushauri au kuwaomba ndugu zangu wa Kristo. Mimi ni Mkristo mwenzao kwa sababu baba yangu ni KKKT bado, na kwenye swala la imani yangu mimi inaungana na dini zote. Mimi naweza nikaingia kanisani, nikaingia msikitini, nikaenda kwa mganga wa kienyeji, nikaingia popote. Sibagui, sichagui. As long as naamini nafsi yangu ninakoenda itaenda kuponwa, naenda. Umenielewa sijui? Kwa hiyo ningewaomba ndugu zangu wa Kristo, kama kuna uwezekano wa kuwasapoti ndugu zetu Waislamu, kwa sababu ni ndugu zetu, kama kuna namna ambavyo tunaweza sasa hivi wako kwenye kipindi cha mfungo. Mchana mtu unakula chakula, unaweka vyakula barabarani, unafanya nini, tutakuwa tunawakosesha nani mfungo wao tunaoharibia. Lakini pia mabinti, ndugu zangu, dada zangu wa Kikristo, kuvaa nguo fupi, yani kutenda yale matendo ambayo tunafanyaga kila siku kwa kuwaonyesha ndugu zetu Waislamu na kuwaharibia mfungo wao, tutakuwa hatufanyi kitu kizuri. Kwa hiyo tumeungana nao tuwasupport, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni mmoja.
Okay.
Mungu tunayemwabudu ni mmoja. Wakristo, Waislamu, wote tunamwabudu Mungu mmoja aliye hai ambaye yuko juu.
Okay.
Kwa hiyo tuungane kwa